Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, ni Dominika ya 30 mwaka A, mwaka wa Kanisa. Karibuni tuadhimishe fumbo la ukombozi wetu, sadaka ya Kristo msalabani. Karibuni tukutane na Mwokozi wetu katika neno lake, tukutane naye katika kumega mkate, tukimwomba neema ya kuwa makini kwa anachokinena, tukiomba neema ya kukumbuka kile tunachokipokea tunapokutana naye katika kuumega mkate. Pamoja na nia zetu mbalimbali, leo tunaungana na baba paroko wetu Padre Joseph Kazikunema anayemshukuru Mungu kwa kukumbuka siku ya kuzaliwa kwake. Ni neema na baraka tele kwamba Mungu alimuumba akamleta duniani na maisha yake anayataka yawe maisha yenye maana. Tunamuombea ili basi Mwenyezi Mungu kila anachokitaka kupitia maisha yake, kupitia uchungaji wake, Mungu mwenyewe aendelee kutukuzwa na sisi tuendelee kupokea ukombozi. Pamoja na nia hizo tujumlishe na nia zifuatazo.
Kumwombea mtoto wake Junior aweze kufanya vizuri katika mitihani yake ya kidato cha pili. Anawaombea marehemu Dr. Chami na marehemu Agustin Chami wapate pumziko la milele. Mwombaji ni Mkristo mmoja.
Tunafahamu katika muktadha wa kumbukizi la kuzaliwa baba paroko, basi leo tunaalikwa kuwakumbuka wanafunzi wahitaji ambao wanafadhiliwa na mfuko wa kichungaji wa jimbo Mtwara. Basi tuungane pia kuendelea kuombea utume huu ili Mungu anayetaka kupitia mikono yake, kupitia mikono yetu, mambo yake yaweze kuendelea kudhihirika. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu, tustahilishwe kuadhimisha mafumbo haya kwa moyo ulio safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu mwenyezi wa milele, tunakuomba utuongezee imani, matumaini na mapendo. Utuwezeshe kuyapenda unayoamuru ili tustahili kupokea unayoahidi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 22 aya ya 21 hadi 27. Usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, mtoto yatima kumtesa. Watu hao katika neno lolote walinililia mimi. Hakika yangu nitasikia kilio chao na Usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala kumwandikia faida. Ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lakini utamrudishia mbele ya jua kutwa, maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, utalalia nini? Itakuwa hapo utakaponililia mimi nasikia, kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Neno la Bwana.
Antifona ya wimbo wa katikati. Kiitikio: Wewe Bwana nguvu yangu, nakupenda sana.
Mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu, mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili tuliyoisoma.
Karibuni tutafakari neno la Mungu tunalozawadiwa katika Dominika hii ya 30 mwaka A mwaka wa Kanisa. Tunaambiwa somo la Injili, tunakutana na swali la Mafarisayo ambao wanataka kujua katika orodha kubwa ya sheria wanazozifahamu katika Torati, katika maelekezo ya manabii, ni lipi, ni sheria ipi iliyo kubwa? Na Bwana wetu Yesu Kristo anatoa jibu na anahitimisha kwa kusema, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Maelekezo yote ya dini, Maelekezo yote ya msingi, maelekezo yote ya kuishi, mambo ambayo nafikiri ni ya maana sana, msingi wake ni huu. Imebomoka hii, hakuna kitu. Ndicho anachowaambia Bwana wetu Yesu Kristo. Amri gani ziko mbili? Ni hii amri moja yenye sura mbili: mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Ndio hayo maneno anayowaambia Bwana wetu Yesu Kristo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndio ya kwanza, na ya pili ni hii, nayo yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndugu zangu wapendwa, huo ndio ukweli kabisa mfupi ambao nafikiri hauhitaji mahubiri marefu, kwa maana ya kueleza nini cha kwanza, kwamba cha kwanza ni kuliishi pendo, upendo kwa Mwenyezi Mungu, upendo kwa jirani yangu. Somo la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Kutoka sura hii ya 22 aya 21 hadi 27. Kimsingi anachokiongea Mwenyezi Mungu katika somo hili ni hili hili ambalo linajibiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapa inakuwa sasa ni kama vile kwamba sasa nipendeje. Na Bwana wetu Yesu Kristo na Mwenyezi Mungu katika somo hili anaonesha wajibu walionao taifa lake kuishi pendo lake. Anaonesha watu, anawataja, wako yatima, wako wajane. Huu ni mfano tu ndugu zangu. Yatima tunawajua, wajane tunawajua. Tunajua katika kundi la wahangaikao, sio lazima saa nyingine tunajadili kwamba je, kila mjane ni mhitaji, kila yatima ni mhitaji? Lakini tuelewe katika muktadha wa somo hili Mwenyezi Mungu anaweka mfano wa wale wanaohangaika. Huyu mjane ambaye ni mtesekaji anamuonesha na yatima, huyu ambaye hana wazazi, kwa hali ya kawaida ni mhangaikaji. Na Mungu anasema angalieni sana jinsi mnavyowatendea hawa, mkiwasimanga, mkiwahangaisha, mkiwasimanga, mkiwahangaisha. Na Mwenyezi Mungu anasema mtaona moto wangu utakavyowaka. Hapa maneno ya Mwenyezi Mungu hayana kigugumizi, hayaumi neno, yanatamka wazi kwamba wana wa Israeli, wale watu aliowateua, walioamua kuwa upande wake, wajibu wao ni huo, kuliishi pendo la huruma kwa wahitaji. Pendo la huruma kwa wahitaji. Wanatajwa wajane, wanatajwa yatima. Orodha haijaisha ndugu zangu, orodha haijaisha. Ndiyo maana hata Bwana wetu Yesu Kristo tutamsikia katika Injili ya Mathayo sura 25 pale anapoanza kuorodhesha, nalikuwa na njaa, nalikuwa na kiu, nalikuwa uchi, nalikuwa kifungoni. Anaeleza orodha ile, lakini pia haimalizi ndugu zangu. Ziko sura nyingi sana za wahitaji. Hili somo hili linatukumbusha, linawakumbusha wana wa Israeli kwamba angalieni sura yenu kama wapendwa, sura yenu kama wateule itaendelea kung'ara kama mtaliishi pendo la huruma, pendo la huruma. Na Mtume Paulo anawaandikia Wathesalonike katika somo la pili, akiwasifu akisema kutoka kwenu Injili imevuma, mmepokea habari njema, mmegeuka, na kugeuka kwenu si kugeuka kudogo. Makedonia huko wamesikia, dunia yote inasikia habari za imani yenu, habari za imani yenu. Imani yao itasikikaje? Hili ndio swali kuu. Mtume Paulo anapowasifu Wathesalonike kwamba imani yao ni kubwa, inasikika.
Injili inavuma kweli kweli kutokea kwenu. Hawa wameipokea imani na wanaliishi pendo la huruma. Ni mojawapo ya mazao makubwa ya uongofu wao. Ndugu zangu, ni Dominika ya 30 ambayo inatualika tena tutafakari, mtu mmoja mmoja tutafakari kama familia, tutafakari kama jumuiya, lakini tutafakari kama parokia ukweli huu ambao Mwenyezi Mungu anatudai tunauishi kwa kiwango gani? Pendo la huruma katika maisha yangu linaonekana kwa sura ipi? Wapo wajane kwa maana wanaoteseka, wapo yatima, wapo wenye shida mbalimbali. Mhitaji anapata nini kutoka kwangu? Maisha yangu yanahusiana vipi na huyu mhitaji? Maisha yangu yanaifanya Injili ivume kwa mvumo gani kutokea hapa Nzuguni? Nimelielewa ile analolisema Bwana kwamba mengine yote ni upuuzi kama hayajengwi katika msingi wa pendo kwa Mwenyezi Mungu, pendo kwa jirani. Swali kubwa, swali linalonidai kila kukicha, kila kukicha. Tarehe 29 Oktoba, tarehe 29 Oktoba tunakumbuka siku ya kuzaliwa Baba Joseph Kazikunema, paroko wetu. Nani hajazaliwa? Nani hajazaliwa? Nani hana birthday? Kila mmoja anayo. Na sijui baba paroko kwamba tarehe hii ya leo, sijui labda niulize nani amezaliwa tarehe ya leo kama baba paroko? Kama yupo asimame. Tarehe 29. Watoto, hakuna mwenye birthday pamoja na baba paroko? Tarehe 29 kwa sisi tuliopo hapa amezaliwa baba paroko tu. Hebu tumshukuru Mungu na tupige makofi. Wakati tunasherehekea birthday, ndugu zangu, huwa yanaandikwa maneno mengi sana. Ukienda mfano kununua kadi kwenye stationery ukamwambia na kadi za birthday, anakuletea saa nyingine ukuta stationery nzuri, anasema subiri, anasema 1 2 3, anaziweka pale kama saa nyingine kadi kama 7 8, anakuambia haya, chagua. Unachaguaje? Huwa unachaguaje kama unaenda kununua? Eti huwa mnachaguaje? Mnafanyaje? Mnasoma kilichoandikwa? Ni kweli rangi, mwingine anasema hii rangi hii, mwingine kweli anasema rangi hii hapana. Lakini wengi naamini tunachukua na kadi nyingi zimeandikwa Kiingereza. Wataalamu wetu kadi za Kiswahili chache sana. Unaona? Utakuta pale wewe unasoma ujumbe wa kwanza, huko baba paroko huu, unawacha pale. Hii rudisha. Unaanza unaona kuchuja. Unakutana na ujumbe unasema aha, huu nataka akausome kutoka kwangu. Hii ni ukweli. Sasa kuna maeneo, kuna lugha za kawaida wakati mkisherehekea lugha fulani, nitajaribu kutafsiri. Na wengine wanasema siku ya birthday yako anakwambia, sasa usingelizaliwa wewe ingebidi tukubuni. Kuna lugha fulani wanasema Wajerumani. Hiyo tuelewe. Mjerumani ana lugha hiyo. Siku ya birthday yako, rafiki yako ama anakupigia simu au umekutana kwenye sherehe cheers na nini, anasema kama usingelizaliwa wewe ingebidi tukubuni. Sio, mnaelewa hiyo? Yaani kama baba paroko huyu asingelizaliwa ingebidi tumbuni. Na najaribu kutafsiri maana yake nini? Kwamba tungelimisi kitu Kulikuwa hata na kampeni za kiserikali za kuwakamata wazururaji. Ilikuwa hapa unakuja Dodoma unapita pita tu hivi, hakikisha kitambulisho kama wewe ni mwanafunzi kiwe mfukoni. Wakati ule ulikuwa unakamatwa, ilikuwa mdogo mdogo wazururaji. Siku hizi ni ngumu kidogo. Wewe unakaa wapi, unafanya nini? Wakati ule ilikuwa kuhakikisha kwamba wewe unafanya nini? Mimi mwanafunzi, tunaomba kitambulisho. Vinginevyo mjomba au baba mdogo inabidi akufuate polisi kituoni ueleze. Ilikuwa kitu kizuri. Hatukuletwa kuzurura duniani, tumeletwa kwa mpango na katekisimu yetu ya kawaida kabisa ambayo tunaikaririshwa tukiwa wadogo. Mungu ametuumba ili tufanye, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake mbinguni. Huo ni ufupisho kabisa. Sikuletwa hapa kuzurura, nimeletwa hapa mimi kwa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ananijalia, kwa vyote nilivyo na nilivyo nayo, Mungu aendelee kutukuzwa, mwanadamu apokee ukombozi kupitia mimi uwepo wangu. Ndio hayo ambayo bila unafiki leo hii Baba Kazikunema baada ya kusikia habari za mfuko wa kichungaji wa elimu Mtwara hapa Dodoma, nikiamini kwenye birthday ya Mama Dr. Angelina Mabula ulikuwepo pale, ulisikia kwa nafikiri kwa mara ya kwanza wakati ule tumekuja Dodoma tulitambulishwa, lakini mwaka jana mtakumbuka tarehe 6 mwezi wa 5 aliyekuwa waziri wa ardhi akiwa anafikisha miaka 60 akawa amepata habari, tukamweleza kwamba mheshimiwa, unatimiza miaka 60, unaonaje miaka 60 yako kwa nafasi yako uisherehekee kwa ajili ya wanafunzi wahitaji. Hakusita, hakukataa. Akasema, aliniuliza tu maswali mawili ofisini kwake, Father, hao wanafunzi mnataka kuwatafuta au wako darasani sasa hivi tunavyoongea? Nikamwambia wanafunzi 1064 wako darasani, tunatafuta ada. Akasema hili nakataaje Father? Na mwaka huu nina birthday fulani maalum. Nikamwambia nafahamu, ndio maana nimekuja Dodoma miaka 60. Baba huyu alikuwepo. Tukaendelea kutambulisha kazi hii, na kwenye kikao cha mapadre wa dekania pale Swaswa mwezi wa 4 ananiambia, Father, na mimi birthday yangu mwaka huu kwa kweli nataka kufanya kitu fulani, niiweke katika muktadha ya hao watoto wanaohangaika. Maana yake nini? Maisha yangu yajaribu kumwiga Kristo. Maisha yangu yatekeleze kile Mungu anachokitaka. Maisha yangu yawe sababu ya faraja kwa mwingine. Maisha yangu pale penye huzuni pawe na tabasamu. Ndivyo hivyo kila kukicha Yesu anataka. Na si vinginevyo. Si vinginevyo. Itasikitisha sana kwa mbatizwa uwepo wako ni sababu ya kulia kwa watu. Saa nyingine tunashindwa. Vipi? Mbona tusikia watu wanalia? Itakuwa fulani karudi. Itakuwa fulani karudi. Yanatutokea haya. Lakini hapana, baba paroko wetu anatupa leo mfano, na mimi namshukuru kutoka moyoni kwa dhati kabisa. Salamu nyingi kutoka Mtwara, kutoka kwa Baba Mdoe, askofu wetu Mtwara. Wanajua leo Nzuguni, wana Nzuguni wanaungana na paroko kukumbuka hao watoto wahitaji, vijana wetu kutoka nchi nzima. Mfuko wa kichungaji wa elimu umeanzishwa ili kutafuta fedha ili vijana wa nchi nzima bila ubaguzi wa dini, bila ubaguzi wa kabila. Na tuna hizo programu mbalimbali. Nilikuwepo hapa tarehe 24 mwezi uliopita na baba dekani, tukiwaalika, tukizindua hili ambalo leo tunalifanya. Ndugu zangu, hatuigizi bali ni lile analolitaka Mwenyezi Mungu. Tumuombee Baba Kazikunema maisha mazuri, tumshukuru kwa mfano anaotupa. Huo ni mfano kwamba tumeitwa tuwe sababu ya faraja, tuwe sababu ya watu kunyanyuka. Maisha yetu ndugu zangu, kwa karama na kila tulichojaliwa, pendo la Mwenyezi Mungu lidhihirike ndani ya Nzuguni, na kutoka hapa sasa habari zenu zivume mpaka Mtwara. Hii ndio anachoandikia Mtakatifu Paulo. Mngeweza kusema mfuko wenyewe uko Mtwara, pamoja na kwamba kuna vijana wa Dodoma wako Mtwara, lakini hebu Mtwara mfanye wenyewe. Hapana, Baba Kazikunema angeweza Nje ya mipaka ya Dodoma, Mtwara wanajua leo Nzuguni wanakutana kuwachangia hao wahitaji. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie neema lile analolitaka analolitangaza, tuweze kuliweka katika matendo, na kama Mtakatifu Vincent wa Paulo, bingwa wa kutetea maskini, anavyosema, pendo na liwe tendo. Tuombe neema zake katika udogo wetu, katika ukatikati wetu, ukubwa wetu, basi maisha yetu yawe furaha, yawe faraja kwa kila yule anayekutana nasi. Niseme katika yote Mungu aendelee kutukuzwa, nasi wanadamu tuendelee kupokea upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Sadiki kwa Mungu mmoja.
Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ndugu zangu, kiini cha imani yetu kinaweza kufupishwa katika sentensi hii: umpende Mungu na umpende mwenzako. Basi hamna zaidi. Tukitimiza kanuni hii kubwa ya imani yetu, tumetimiza sheria yote. E Baba Mungu, msingi wa imani ni kupendana. Utuonyeshe jinsi unavyotutaka tupendane, e Bwana. Wasaidie wakubwa wa serikali kutunza hali ya amani katika nchi ili raia wote waonje faida ya amani inayoongoza kwenye mapendano, e Bwana. Upendo wa Kikristo una sura nyingi sana. Utupe moyo wa kutimiza upendo wa Kikristo katika hali zote za maisha yetu, e Bwana. Utupe moyo wa ukarimu usiomnyima hata mmoja upendo wetu, e Bwana. Utuondolee hofu, tusinyenyekee miungu ya uongo, bali tukutegemee wewe kama Baba wa maisha yetu, e Bwana. Kila mmoja amtolee Mwenyezi Mungu shida zake za binafsi. E Mungu Mwenyezi, ulituumba kwa nia ya kutushirikisha heri yako ya kimbinguni. Tunakuomba utuongoze Inahitaji nuio. Sadaka lazima ijibu yale ambayo tunayataka, ambayo ni kusudio la Mwenyezi Mungu kutuumba kama tulivyo. Wewe ni wa thamani kubwa sana na mimi ni wa thamani kubwa sana, na kila mmoja na mchango wake kwa uwepo wa mwenzake. Nyosha sadaka yako juu, fumba macho ya nyama, fungua macho yako ya rohoni, zungumza na sadaka yako, nataka ikutendee nini. Leo tunapokumbushwa juu ya kumpenda Mungu na majirani zetu, lakini pia kuna mambo mengi tunayoyahitaji katika maisha ili yapate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, unahitaji kuyasindikiza kwa moyo wako na kwa nguvu zako na kwa akili zako na kwa matendo yako yote. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Tuombe. E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, tunakushukuru kwa kutuumba kwa sura mfano wako, lakini tunakushukuru kwa kutufanya kuwa Wakristo, tena Wakristo wa imani ya Kanisa Katoliki. Tunakushukuru kwa mema mengi uliyotukirimia pasipo mastahili yetu. Tunakushukuru pia kwa kutupa mamlaka ya kuvitawala vitu vyote vya dunia hii. Lakini tunakushukuru pia kwa kutupa uwezo wa kuutisha ulimwengu. Tunakushukuru kwa kutupa uwezo wa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, na kwa matokeo ya kazi zetu unatuwezesha kupata kipato, kipato ambacho tunapaswa kukitumia kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine, watu wenye shida mbalimbali. Lakini zaidi ya hayo, sisi ni vyombo vya kanisa ambao tuna jukumu la kujenga mwili mfumbo wa Kristo ambao ni kanisa. Na ndio maana kwa unyenyekevu mkubwa tunakuja madhabahuni mwa Bwana kwa sadaka na zaka zetu na matoleo yetu, sio tu kwa ajili ya kuwategemeza wahitaji, lakini pia kwa ajili ya kujenga mwili mfumbo wa Kristo ambao ni kanisa. Na sasa kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba Mungu uzibariki sadaka za watu hawa, ubariki pia manuio yao, matamanio yao na kiu yao na maombi yao. Wabariki ili waendelee kuneemeka katika mwezi wa Oktoba na miezi iliyosalia katika mwaka A wa liturujia ya kanisa. Tunaomba malaika mlinzi walinde watu hawa na damu ya Kristo iwafunike watu hawa, na tunakuomba upokee sadaka zao kama ulivyopokea sadaka ya Melkisedeki kuhani wako mkuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Keti kwa ajili ya matoleo.
Ninaomba wale wenye zaka wajongee mbele na zaka zao. Kwa ninyi wenye zaka, tafadhali mjongee mbele na zaka. Tuungane na wenye vipaji pale nyuma.
Kama una zaka yako, una bahasha, umepeleka kwa njia ya zaka za wito, kwa njia ya mitandao, karibu mbele upate baraka vile vile. Nyosha bahasha yako.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, wewe umewajalia waumini hawa afya njema, uwezo wa kufanya kazi na kukidhi mahitaji yao na kuutiisha ulimwengu uliouumba, na kuomba wabariki wao kwanza, na pia uzibariki zaka zao wanazokurudishia kwa moyo wa shukrani, wakilenga kuiwezesha shughuli ya kujenga hekalu lako. Tunakusihi warudishie mara mia pale walipotoa, na wabariki katika mwezi huu, waneemeke na wapate afya njema, na wazidi kukomaa katika imani na kutolea zaidi na zaidi katika moyo wa shukrani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Yetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya Agano Jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani yetu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Mhashamu Darius Kigaila na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri ya ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachia, amani yangu nawapa, tunakuomba usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana Walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Kristo ametupenda akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato.
Kurudi nyuma kidogo uone.
Tuombe. E Bwana, sakramenti zako utimize ndani yetu yale zinayoyamaanisha, ili hayo tuyatendayo sasa katika mafumbo tuyafahamu katika ukweli wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tusali kwa ajili ya kuombea maandalizi ya Jumamosi. Tunamhitaji Mungu katika maandalizi hayo. Tunaweka maandalizi yetu chini ya Mwenyezi Mungu ili kila mmoja wetu awajibike kwa nafasi yake ili kufanya maadhimisho ya Jumamosi yapate kibali mbele za Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, usitutie katika kishawishi. Salamu Maria, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakimbilia ulinzi wako. Bikira Maria, Malkia wa Amani, Bikira Maria, msaada kwa Wakristo, Bikira Maria, salama kwa wagonjwa. Tuketi. Ni wakati wa mchango. Basi niwaombe sasa viongozi wa kanda kwa unyenyekevu mkubwa, jongeni mbele na watu wa Mungu mjongee kwenye kanda zetu, ili tumpe Mungu kila ambacho tumekipanga ili kuifanya kamati ya sherehe za Jumamosi iweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Viongozi wa kanda tuchangamke. Tuna kanda ya wageni pia, wasoma masomo chukueni kanda ya wageni. Viongozi wa kanda tuchangamke, kwaya tafadhali, karibuni.
Nimetafakari habari zako na nimeshindwa kuelewa kabisa. Binadamu angenipa neema, kesho angetaka kunipa zaidi, lakini wewe hauna kikomo, wala nguo yako haina Mpende jamaa waniheshimu, marafiki wanijali, wanisaidie.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba yaliyotangazwa tuyazingatie na kila mmoja atekeleze majukumu yake. Askofu anakuja kutoka Dar es Salaam, ni mgeni wetu, na kwa mara ya kwanza kabisa anakuja kusali nasi na kutoa kipaimara kwa vijana wetu na kufundisha ndoa za wenzetu. Kumbe tumuonyeshe ukarimu, ukarimu wa mapokezi, lakini pia ukarimu wa matoleo yetu. Ni tukio kubwa la kiparokia. Lakini nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana, nadhani yeye ni msimamizi wa kitaifa wa mfuko wa Mpefu, Father Alex Masangu, kwa kukubali kuja kufanya tukio hili kubwa kabisa. Ni moja kati ya matukio ya kitaifa kwenye parokia yetu, na kutambua nasi pia hata katika kidogo tulicho nacho tunatambua utume anaofanya wa kuwezesha mfuko wa elimu kwa tawi letu la Sauti la Mtwara. Angeweza akasema akaenda kwenye maparokia mengine, lakini tulipozungumza akakubali kulileta tukio hili hapa kwetu. Tunamshukuru kwa moyo wake wa ukarimu na moyo wake wa kitume wa kutambua hitaji la elimu kwa vijana wote wa Tanzania bila kujali dini, kabila, rangi. Na huu ndio utume wetu kama kanisa, kumkomboa mwanadamu kimwili na kiroho na kielimu na nyanja zote za kimaisha. Lazima Kristo atawale. Kwa hiyo tunamshukuru yeye na kamati yake kwa kutuenzi na kutupeleka duniani kote. Ni kama somo la pili limesema, jambo hili jema limeenea duniani kote. Jamani, makofi kwa Mungu. Tukio hili la leo limesikika duniani kote. Kama limesikika duniani kote, maanake sisi Wananzuguni tumewainjilisha watu wote. Kama watu wote watakuwa na moyo wa kuwajali watu wenye shida mbalimbali, naamini mfuko wa Mpefu utapata nguvu zaidi na utawasaidia Watanzania wote. Tunawatakia utume mwema na mafanikio. Kama kuna vijana ambao wanahitaji kunufaika na mfuko huu, milango iko wazi, waje ofisini, tutawapa maelekezo ya kufanya ili wakasome, ili mwisho wa siku waje kulitumikia taifa letu la Tanzania. Hata kwenye majumuiya yetu, kama tunao vijana wa madhehebu mengine, tuwalete ili wanufaike na mfuko huu. Ndio kazi yetu kama kanisa, kuendeleza kazi ya kuwakomboa watu bila kujali dini wala makabila yao. Ninawashukuru kwa kuniombea, na mimi pia nimewaombea, lakini tumewaandalia keki nzuri kabisa. Jamani, tushirikishane mkono wa upendo, ndio kauli mbiu yetu hii. Kwa hiyo kwenye milango hiyo kutakuwa na kina dada hapa wana sahani zenye keki nzuri, keki yenye lengo la kushirikishana.
Ndani ya wiki hizi kazi hiyo njema itakamilika. Kwa unapokula keki, manake unanipongeza mimi na kuwaunga mkono akina mama ambao tumewapa jukumu kubwa la kusimamia ujenzi wa groto. Lakini inawezekana hauna kitu mkononi, lakini naomba ule keki hiyo, labda utakaporejea majumbani kwenu huko mnaweza mkasomesha miamala ili tubadilishe kile ambacho unakiona pale kifanane na magroto mengine. Tulikuwa hewani na Johari Media. Tunamshukuru sister pia kwa kuja kuturusha na kulifanya tukio hili lionekane duniani kote. Lakini pia utume huu ni utume wa pekee. Wale wadau wanaopenda vyombo vya habari, sio mbaya pia kama mtamuunga mkono sister kwenye utume wake mkubwa kabisa. Ninawashukuru wote, ninawatakia Jumapili njema na maandalizi mema. Wanakwaya wenzenu wanakuja kutoka Dar es Salaam, wataingia siku ya tukio. Naomba mjipange kuwapokea, ni wanakwaya wenzenu, muimbe nao, shangilie nao, kae nao, ili mwisho wa siku watakapoondoka hapa waone ukarimu wetu kama Wananzuguni. Wanakwaya, naomba mpange vizuri kuwapokea wageni wetu. Lakini pia tumewaandalia kitimoto kule, mle kitimoto leo mimi nazaliwa ili mpate afya njema kama mimi. Hiyo ni ruksa tu ziko pale. Nataka kukaangiwa, nataka siku mbichi, ukale na familia yako, ruksa, kwa sababu leo mimi nazaliwa. Father Alex, asante sana, na naamini wale ambao tulichukua kuponi, tulichukua zile kadi, saa 5 kamili tutakutana kwenye duara ili tupeane taarifa za makusanyo yetu, lakini pia tupongezane na kutakiana utume mwema kwa ajili ya kuwajali watu wenye shida mbalimbali. Lakini pia kama unaona habari hii ilikuwa ni mpya kwako, bado kuponi zinapatikana kwa ofisini, ili saa 5 kamili tukae pamoja kwa ajili ya kufanya tathmini ya utume huu ambao Baba Alex ameona ni vizuri atuletee hapa kwetu. Tusimame kwa baraka. Mtoto hapaswi kuongea sana. Ukiona mtoto anazungumza sana, basi ujue huyo mtoto huyu ni balaa. Na mimi sitaki kuwa balaa kwa sababu leo nimezaliwa. Kwa hiyo naomba baada ya kuwapa baraka, pita mlangoni, kula keki, ipongeze, na mimi niwapongeze kina mama kwa utume mkubwa kabisa ambao tumewakabidhi wa kujenga groto lile la familia takatifu.
Kristo, naomba basi kabla baraka tumwimbie Baba Paroko, turuhusu uimbiwe happy birthday. Kwaya tafadhali.
Na wengine wanataka wajue umri wangu, uongo kweli? Wengine wanataka wajue sasa ana umri gani? Jamani, nataka mjue umri wangu na au mtaki? Mbona nyinyi umri wenu hamniambii? Basi kwa wale wanaojua hesabu, umri wangu mimi ni 30 jumlisha 11 na 7. Jamani, tumpe Mungu makofi. Kwa hiyo na mimi ni mzee wa kanisa. Tuko kwenye mambo ya wazee. Mimi sio pale vijana, ni wazee wa kanisa. Basi mniimbie.
Sehemu ambapo paroko anaitwa Josefu. Haya mambo mimi nayatafsiri. Mnajua Josefu katika kazi ya kumkomboa mwanadamu amefanyaje. Kwa hiyo nitaomba sana Wananzuguni, maombi ya kichungaji ya mfungo tutakayoyaleta kupitia baba paroko, kama mlivyo wakarimu, myapokee, mtusaidie ili kutokea Nzuguni utume huu uvume ndani ya jimbo kuu la Dodoma. Naomba niyatamke haya. Paulo anawaandikia Wathesalonike, kutoka kwenu Injili imevuma, sio tu Macedonia na maeneo mengine. Kwa hiyo kutoka kwenu, naongea kutoka moyoni katika altare hii, nitaomba sana msaidie kutokea Nzuguni utume huu uvume ndani ya jimbo kuu la Dodoma na hata nje ya mipaka ya jimbo kuu la Dodoma. Kila la heri, Mungu awabariki sana, muombe baraka zake.
Bwana awe nanyi. Awabariki, awalinde na kuwaongoza Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Endeni na amani.